Sifa ambazo anatakiwa aziangalie kijana kwa mwanamke ambaye anataka kumuoa. Kijana huyu asioe tu hivi hivi, bali anatakiwa achague mwanamke ambaye anajua huyu mwanamke nitaishi naye maisha yaliyokuwa mazuri. Miongoni mwa sifa ambazo anatakiwa kijana aziangalie kwa binti anayetaka kumuoa ni atadayun, ni kuwa na dini. Mwanamke anapokuwa na dini atamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akimuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataogopa kukufanyia kitu chochote kile kibaya ambacho Mwenyezi Mungu hatokiridhia. Kitu cha kwanza ni dini. Kitu cha pili ni husnul khulq, ni tabia njema. Mwanamke kuwa na tabia kwa mumeo. Kwa hivyo mwanaume unapochagua mwanamke wa kuoa, uangalie tabia yake, ana tabia gani, kaleleka katika malezi gani. Ni miongoni mwa tabia za kijana ambazo anatakiwa azitambue hizi tabia. Tabia nyingine, al-ifa. Nini maana ya ifa? Ifa ni mwanamke ambaye ana aibu, hiya tastahi kathira. Unatakiwa uchague yule mwanamke ambaye ana aibu. Usichague mwanamke ambaye hana aibu, mwanamke ambaye aibu yake imepotea katika maisha yake, mwanamke ambaye, kwa sababu mwanamke ambaye hana aibu atakujibiza muda wowote. Mwanamke ambaye hana aibu atakukosea muda wowote. Miongoni mwa maumbile ya mwanamke ambayo ameumbwa nayo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aibu. Sasa ukimpata mwanamke hana aibu, ni hatari sana kuishi naye ndani ya nyumba, kwa sababu atakutesa, atakuudhi, atakukera. Unatoka kazini umechoka, jasho linakutoka, unarudi nyumbani unakutana na tabu, unakutana na majonzi, unakutana na mambo ambayo pia yanakuchosha, hupumziki kwa sababu hana aibu. Mwanamke ambaye hana aibu ni mwanamke ambaye atakutesa katika maisha yako. Kwa hiyo kijana, unatakiwa uwe makini katika kutafuta mwanamke kwa hizi sifa chache ambazo tumezitaja. Lakini sio kijana tu, hata mwanamke pia. Ukitaka kuchagua mwanaume wa kukuoa, unatakiwa uangalie sifa, asifatu rafia fi rajul, sifa ambazo ni nzuri kwa mwanaume. Mwanamke unatakiwa uangalie mwanamke, umwangalie kijana atakiwa awe ni taqiyan, kijana awe anamuogopa Mwenyezi Mungu, ana takwa, ana ucha Mungu, ni kijana ambaye ana hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uchague mwanaume, umchague kijana ambaye abawahu mu'minain, kijana ambaye baba zake wazazi wake ni waumini. Umchague kijana ambaye an yakuna qaiman bil infaq, umchague kijana ambaye atakulisha, atakutunza. Lakini infaq ni kutoa, kumpa mwanamke, kumlisha. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa umpe mwanamke, ewe kijana, umlishe mwanamke au umpe, umlee, anwa'un nafaqa, aina za kutoa kwa mwanamke. Ya kwanza almaskan, ni nyumba ya kuishi. Ya pili at-ta'am, ni chakula. Ya tatu alkaswa, ni mavazi. Ya nne alfirash, ni kitanda. Ya tano alatu tandhif, vyombo vile vya kufanya nini, vya kusafishia nyumba. Lakini vitu hivi vyote anatakiwa viangalie mwanamke mwenyewe, anataka mwanaume ampe vitu vya aina gani katika maisha ambayo watakwenda ishi. Walhamdulillahi rabbil alamin.